Okay, yeah.
Aşkta salıncak gibi sallanmam. O kadar cahilim ki
Basi ni matumaini yangu mpaka unasikia sauti hii utakuwa ubuheri wa afya kabisa, na kama unasumbuliwa na maradhi ama dhiki za kidunia, basi Mwenyezi Mungu aweze kukufanyia wepesi zaidi. Karibu katika sehemu ya 231 Love and Secret, yani 231 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Ukinitafuta kwa nambari ya simu ambayo inapita sasa hivi kwenye screen yako, tunasema itakuwa ina soundi good sana.
imkansız
Mayura Kisura, ila si sinyora sinyorita wa kura Espaniora, tayari iko madukani. Jipatie nakala yako uweze kuenjoy sauti tamu, sauti fulani vya amazing ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, the King of Voice.
sevda içinde yakalandım
Basi bila ya kukumalizia zile sekunde na dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 231 Love and Secret, hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado yako mule mule, yani ni bulbul.
ki hayalini bile kurmam imkan
Okay, basi ningependa kutoa elimu ya jambo moja hivi tuweze kujuana, maana tusije tukawa tunashangaana mbele vipi tena. Kwa wenzetu, yani kama mtu ana mdogo wake na akapatikana mtoto awe wa kike ama wa kiume, basi atamwita mjomba kama sisi jinsi tunavyoita ba mdogo, ama atamwita shangazi kama sisi tunavyoita mamdogo na mamkubwa. Kwa hiyo usishangae baadaye nikisema Adija anamwita Pilot mjomba, ukasema mbona anatuchanganya. Je, yule ni mjomba wake au ni babake mdogo? Kwa hiyo nitatumia neno la mjomba kama wenyewe utamaduni wao jinsi ulivyokuwa, lakini kwa sisi tuelewe kwamba huyo ni ba mdogo, na kama Zeynep akimwita shangazi wala usishangae, ni utamaduni wa watu wengine. Kwa hiyo nitatumia utamaduni wao jinsi ulivyokuwa ili mambo yaweze kuwa bulbul, isiweze kupoteza maana zile ambazo zipo kwenye hii movie, ila naamini kwamba utakuwa umenielewa zaidi. Twende katika sehemu ya 231.
ellerimde kadife
Okay, basi makaka wawili ambao walikutana takribani miaka mingi. Anasema kwa hiyo kuanzia leo ni kakaangu, si ndio?
Abim misin? He?
Wewe ni kakaangu eh?
Allah'ım inanamıyorum ya.
Kwa hiyo Ali Horgul ni kakaangu, Mwalimu Ali ni kakaangu.
İnanamıyorum vallahi.
Ni kweli hivi ama unanitania?
Benim
Hem de
Alimwambia we ni ndugu yangu, brothers, sisi ni ndugu.
abi.
o zaman
Kwa hiyo haunitanii.
Alican da benim yeğenim.
Kwa hiyo Adija ni mpwa wangu, si ndio eh? Ndio. Adija ni we ni mjombake. Umeelewa eh?
Allah şükür olsun.
Yaani nashindwa kuamini.
Bu nasıl bir güzel.
Shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Inashangaza kwa kweli. Hatimaye nimempata kakaangu.
Bahar olsun.
Na yeye amenipata. Na leo mimi naitwa mjomba. Alimwambia si leo tu.
Bunu seni.
Nimekutafuta kila siku. Lakini najishangaa kwa nini nilishindwa kukujua.
Allah'ım sana
Ah, Mwenyezi Mungu nakushukuru sana. Hatimaye nimempata ndugu yangu. Basi furaha iliyokuwepo hapo huwezi ukaijua. Ni furaha ya hali ya juu sana. Wamepotezana takribani miaka 29 huko, lakini leo wanakutana. Anamwambia hebu sema chochote basi.
Biliyor musun? Hani sen duygu
Yaani uliweza kuniombea mchumba kwa Diugu nikichukulia kama kakaangu, kumbe ni kakaangu kweli bwana.
hani ben sana abi ya.
Nilikumbatia na kusema wewe ni kakaangu.
Biliyor musun? Dedim ki keşke bu adam demiştim vallahi bak.
Kumbe bwana ni kakaangu kweli aisee. Aisee.
Ederim. Ama işte insan
Yaani nafurahi sana.
ilk başta şey yapamıyor.
Ila mwanzoni sikuweza kujua kabisa kwamba Mwalimu Ali ni ndugu yangu.
Ali hocaydın. Tek başına ki Ali olsan ben benim de abim.
Unajua kwa nini? Tatizo kwamba ulikuwa unaitwa Mwalimu Ali na mimi nakumbuka kakaangu alikuwa anaitwa Ali tu.
Vallahi vay be.
Hiyo ndo maana nilishindwa kujua.
Bunca zaman demişiz.
Lakini ungeitwa Ali tu, pengine ningekujua.
Olduğumuzu anladım.
ismini adamın hoca diyorsun.
Kumbe ni kakaangu. Na wewe pia Ulishindaje kuelewa kwamba jina la Ali? Hebu jiangalie wewe. Wewe jina lako ni Suleimani.
Süleyman.
Ili kuwaje ambaye ukaitwa Pilot?
Ya hiç insan adını unutur mu ya?
Ah, si unajua tena. Yaani watu tunafoji majina tukiwa wakubwa.
Vardı.
Unajua nilikuwa na ndoto ya kuwa na ndege, nije kuwa dereva.
Misali.
Matokeo yake nilikuwa na mgawa fulani hivi wa ndege.
Şu an hala var.
Kwa hiyo jina lilitokea hapo nikawa naitwa Pilot.
Öyle de.
Kwa hiyo ndio hivyo, ila nimeiacha saizi.
Satın almak gibi bir hayalim vardı.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kuweza kunigundua.
Neyse boş ver. Sen anlat benim.
Lakini niliwezaje kusahau? Siwezi kusahau bwana jina langu.
Nasıl ya da ben sana şöyle bir defa daha doya doya bir şey anlat.
Nakumbuka naitwa Suleimani. Kwa hiyo naomba nikukumbatie tena, alafu utaniambia kila kitu.
Gel buraya.
Naambia njoo nikumbatie basi. Anafurahi baada ya kumpata kakake. Takriban miaka mingi sana alijua anaishi peke yake. Aliambia we ni ndugu yangu.
Aradım seni Süleyman.
Wanalaumiana kwa sababu wamebadilisha majina, ndio maana walishindwa kutambuana. Huyu anamwambia laiti ungeitwa Ali tu ningeweza kuhisi hivyo, lakini kwa sababu ulikuwa unaanza na Mwalimu Ali.
Tüm düştüm. Hiç bırakmadım seni aramayı.
Anamwambia sikuweza kupoteza hata siku moja, kila siku nilikuwa ninakutafuta, kila siku ambayo ilikuwa inaenda kwa Mungu, tangu siku ile ambayo uliweza kukimbia pale, nimehangaika kukutafuta.
Bana geri geldi. Çok umutlandım.
Siku nyingine nilikuwa nakata tamaa, siku nyingine matumaini yanarudi, lakini sikuwahi kuacha hata siku moja bila ya kukufikiria.
Bak kaldı sandım seni. Umutlandım.
Sometime nilikuwa napoteza kabisa matumaini ya kukupata, lakini muda mwingine napiga moyo konde kwamba nitakupata.
Ama
Sikuweza kuacha kukaa bila kukutafuta ndugu yangu, lakini leo hii hatimaye nimekupata.
hiç
Baba bize ne öğretmişti? Güçlü olan
Wanakumbuka kauli ambazo waliweza kufundishwa na Father Tugl kwamba siku zote mshindi ni yule mtu ambaye hakati tamaa.
unutma, tamam.
Anaambia the winner is the one who is strong, mtu ambaye yuko makini zaidi, mwenye nguvu. Na hii kauli alishawahi kuitamka siku moja wakati anapigana, alimpiga teke moja matata sana, na alienda chini, alimwambia inabidi you give up na usijaribu tena.
vazgeçtim. Şunu öldürme.
Akamwambia unachekesha na Mwalimu Ali, hujanijua vizuri eh?
Dedim.
Mimi siwezi kukata tamaa kwa sababu siku zote mshindi ni yule mtu ambaye hakati tamaa.
Meğer
Ali alikumbuka, anamwambia hujasahau hii kauli. Nakumbuka siku nilivyokupiga uliweza kuzungumza. Anapendezaje kusahau kitu ambacho nimefundishwa na kakaangu?
abi bakın.
Lakini kaka, haujaniambia kila kitu.
Neden anladın ama
Umewezaje kujua kwamba mimi ni Suleiman?
Anlatacağım
Alimwambia nitakwambia ndugu yangu, wala usijali, kwa sababu tuna mengi sana ya kuzungumza, mengi sana.
anlatacağım. Daha
Tutatulia, then nitakwambia kila kitu.
seni buldum.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimekupata Suleimani wangu, ndugu yangu, mdogo wangu mpendwa, kaka.
Şükürler olsun.
biz bir daha hiç ayrılmayacağız değil mi?
Kwa hiyo hatutatengana tena, si ndio? Alimwambia abadan, asilani, hatuwezi kutengana, tutakuwa pamoja siku zote.
Ne?
Basi wakati huo Vedat alikuwa amenyosha bastola, anasema ni mazungumzo gani ambayo mnazungumza hapo?
Ne Babam
Pilot, tunadanganywa nini hapo? Huyu mtu ni muuaji wa baba yetu, alafu mnaendelea kukumbatiana tu hapa.
diyor lan bu hoca. Ne çeviriyor yine?
Yaani siwezi kumwacha, lazima nimwangamize.
Bir hoca.
Akamwambia geuka tu Mwalimu Ali, nikupe chako hapa. Lazima nilipize kisasi cha kumuua babangu. Nimeishi kwa ajili ya siku, lakini mara aliweza kuzimishwa. Nani aliyefanya hivyo? Hakuwa mwingine, alikuwa ni Ekrem, puppet ya Mr. Kutbey. Anamzimisha Vedat na kwenda kumweka kwenye buti ya gari bila Ali na pilot kujua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Basi baada ya
Buraya hemen birini gönderin.
kufanya hivyo, moja kwa moja alipiga simu.
Aldırın.
Alisema mimi namchukua Vedat naondoka naye, kwa hiyo mtume mtu aje achukue gari ya Vedat ili pilot asije kaona kwamba kuna gari ya Vedat iko hapa.
Çabuk.
Kwa hiyo mpango umepangwa na Mr. Kutbey. Wawili hawa wanaendelea kukumbushana. Anamuonyesha ile snow globe, anaambia snow globe bado uliitunza tu kaka? Aliambia ndio.
Saklamışsın.
Umeitunza vizuri, lakini vioo viko wapi?
Kırılmış.
Mbona imevunjika vunjika hivi? Anamwambia ndo hivyo, lakini sikuweza kuiacha kwa sababu ndo kitu pekee ambacho nilikuwa nimebakia nacho. Akamwambia unajua hata mimi kwangu nimeitunza. Nimeitunza vizuri sana kwa sababu ndo kitu pekee ambacho nilibakia nacho.
Diye sakladım. Yetimhaneden kaçarken de zaten yanıma bir tek bunu
Unajua wakati nakimbia pesa sikuweza kuchukua kitu kingine chochote zaidi ya ile snow globe. Na ili eneo nilikuwa napenda sana kukimbilia hapa.
ondan kalan birkaç hatıra.
Limerudisha kumbukumbu zangu kwa kweli.
Ya o yüzden seni çağırdım.
Najua na ndio maana niliweza kukuita hapa. Kwa sababu ningekuita sehemu nyingine ingekuwa ni ngumu sana kuweza kukumbuka.
Unutmamışsın da. Hatırlamadığım bir yer olsaydı.
Yaani sijui ingekuwaje kama ungeshindwa kukumbuka kila kitu.
Emin oldum.
Ningetumia nguvu kubwa sana kukuelekeza ndugu yangu.
Ben geldim buraya birkaç defa abi.
Nilikuwa nakuja hapa mara kwa mara.
Alıp tek başıma.
Kila siku, kila wakati nilikuwa napenda kuja hapa.
Bir şey
Kwa hiyo siwezi kupasahau hapa.
gelirsin diye.
Pengine na wewe ungekuwa unakuja, tungeweza kukutana hapa mapema sana.
Çıkarız diye.
Anamwambia nilikuwa nakuja pia.
Ne geldim?
Kweli? Ulikuwa unakuja hapa?
Ne defalar.
Nilimwambia ndio.
O zaman rastlaşsaydık.
Sasa mbona tulikuwa tukutani? Kama ulikuwa unakuja hapa, tungeweza kuonana muda mrefu sana.
Daha önce
Anamwambia siku zote hatima ndiyo ambayo inaamua mambo.
Dipten öteyi.
Unaweza ukapanga jambo lako, lakini hatima ndiyo ambayo inaamua. Basi alimwambia twende,
Hadi gel. Seni başka bir yere de götüreceğim.
kuna sehemu zingine ambazo nataka nikupeleke ili kumbukumbu zako ziweze kurudi zaidi. Basi wakaka wawili wanaondoka huku wakiwa na furahi kweli kweli. Alianza kumkumbusha nyimbo fulani hivi,
Sen gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anla.
anamwambia kuna kitu ambacho kinaniuma,
Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlar.
na sasa hivi umeondoka, umetuacha, upo na malaika, unaimba huku ukiwa unatuangalia.
Erken kalkın.
Giyelim en güzel giysileri.
Basi kumbukumbu wakati wapo wadogo pia inakuja, walikuwa wanapenda kuimba sana hii nyimbo. Yaani pilot alikuwa akikasirishwa, alikuwa anakimbia ile eneo, anakuja kujificha huku, na walikuwa wakitoka walikuwa wanaimba kama hivi, na leo wanaimba kwa pamoja.
Kalkın çocuklar.
Leo ni siku sikukuu, leo ni mapumziko. Vaa ile nguo ambayo unapendeza siku zote, uonekane mzuri zaidi, huku ukiwa umeshika maua poli ambayo yananukia vizuri. Usimkasirishe mama. Basi
Bugün
kanyimbo fulani hivi kazuri sana, hebu kasikilize kwanza.
giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Leo ni siku ya mapumziko, leo ni sikukuu. Kwa hiyo watoto amkeni mapema, mvae nguo nzuri za kupendeza, huku mkiwa mmeshika maua poli ambayo yananukia vizuri sana. Usimkasirishe mama basi siku ya leo. Basi nyimbo fulani ambao walikuwa wanafarijiana, alafu kumbukumbu zinarudi mbali sana, jinsi walikuwa wanakumbatiana wakati wapo wadogo. Ni kama vile wanajiona hivi, lakini sio kweli kwamba wako mbele. Hizo ni kumbukumbu tu ambazo wanajaribu kukumbuka. Ali na Suleimani wadogo.
Bu şarkıyı babam öğretmişti bize.
Baba ndo ambaye alikuwa ametufundisha wimbo, unakumbuka?
Bak.
Lambe, angalia, hujasahau mpaka leo, bado unakumbuka pia.
Unutmamışsın.
Ya bunu unutmadım.
Aliambia, anawezaje kusahau bwana? Siwezi kusahau, nakumbuka, lakini
Hatırlıyorum. Silik. Hayal gibi bir anne baba hatırlıyorum sadece.
nawakumbuka wazazi wangu kama vile ndoto hivi.
Ben mi? Yoksa gerçekteki hallerine benziyorlar mı?
Niliweza kukaribisha wewe uweze kuwa kama vile sehemu ya wazazi wangu bila kujua kwamba ni ndugu yangu.
Kardeş
Alimwambia, sikiliza brother, mapenzi yako yako hapa, kwa hiyo kutakuwa na tatizo lingine lolote lile.
aşikarsa.
Eyvallah abim benim.
Asante sana kaka. Basi wanakumbatiana kila wakati. Hii ni furaha tu, unajua miaka mingi sana ndugu wawili hawajaweza kuonana. Basi na mimi hapo ninakamilisha sehemu ya 231 Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. E bana, mambo ndo kwanza yanaanza. Kama picha basi ndo linaanza. Kuna mambo mengine huko mbele ni moto moto, yani bulbul. Twende tukashuhudie bana.